Mwalimu Nyerere aliweka misingi ya maadili ya viongozi wa umma na kujenga mioyo ya uzalendo miongoni mwa Watanzania wote kama njia mojawapo ya kuondoa vitendo vya rushwa. Mwalimu Nyerere katika hotuba zake mbalimbali enzi za uhai wake alisikika akikemea rushwa katika hali zote bila uoga wowote. Alikemea rushwa kwa watumishi wa umma, lakini alikemea rushwa kwa chaguzi mbalimbali ili kupata viongozi bora. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere mara nyingi sana alitamka kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa nini tunapiga vita rushwa? Tunapiga vita rushwa kwa sababu rushwa na ufisadi ni adui wa maendeleo kwa taifa letu. Lolote lile ni adui. Rushwa huchangia kuongezeka kwa umaskini na hukwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Rushwa hupindisha haki kutoka kwa mwenye haki kwenda kwa asiye na haki. Rushwa huchangia kupatikana kwa viongozi wabovu katika jamii. Rushwa inasababisha uporwaji wa rasilimali za taifa na upatikanaji wa mikataba mibovu na isiyo na maslahi kwa taifa letu. Rushwa husababisha serikali kupata hasara kwa kulipa madeni yasiyo sahihi. Saizi mazungumzo makubwa ni ripoti ya CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu. Imeeleza vizuri sana na ni kelele kubwa sana. Rushwa kwa ujumla wake, iwe ni rushwa ndogo au rushwa kubwa, ina madhara makubwa sana kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Sasa nini kifanyike kumaliza vitendo vya rushwa? Kuna maswali ya kujiuliza kabla ya kuangalia nini kifanyike ili kumaliza vitendo vya rushwa hapa nchini. Maswali haya ni kama vile: kwa nini watu wanatoa rushwa? Tujiulize. Kwa nini watu wanadai na kupokea rushwa? Tujiulize. Kwa nini baadhi ya wafanyabiashara wanatoa rushwa ili kukwepa kodi? Tujiulize. Kwa nini baadhi ya viongozi wanapokea rushwa ili kusaini mikataba isiyo na maslahi kwa taifa letu? Tujiulize. Kwa nini baadhi ya mahakimu wanapokea rushwa ili kupindisha haki? Tujiulize. Kwa nini baadhi ya askari polisi wanapokea rushwa na kuwabambikizia vijana wasio na hatia kesi za uongo? Tujiulize. Kwa nini kila ofisi, idara na taasisi za umma zinanuka rushwa na hakuna anayeogopa kutoa na kupokea rushwa? Tujiulize maswali haya. Kwa nini baadhi ya wanasiasa wanatoa rushwa kwenye chaguzi mbalimbali ili washinde? Na hii iko wazi. Rushwa imetawala. Huwezi kupata uongozi nchi hii bila kutoa rushwa. Ni uongo. Bila hela huwezi kupata uongozi. Nchi hii ndipo tulipofikia. Kwa nini wapiga kura wanapokea rushwa? Nyie wapiga kura mnasema mnatuacheje sisi tunaogombea? Sisi tutakao kupigia kura. Mtatuacheje? Ukiondoka hivi na kura yako haipo, si ndio? Tatizo. Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tujiulize sisi wanakongamano. Kwa hiyo ili serikali iweze kumaliza tatizo la rushwa na ufisadi hapa nchini, ni lazima ishughulikie maswali haya yote yanayosababisha kuwepo kwa vitendo vya rushwa na ufisadi hapa nchini. Ili kumaliza rushwa, ni muhimu kujua sababu zinazowafanya watu watoe rushwa au wadai na kupokea rushwa. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamechangia uwepo wa vitendo vya rushwa, ufisadi na ubadhirifu Wa mali za umma hapa Tanzania ni lazima yashughulikiwe. Ndugu zangu, nilisema nitaenda kwenye point kabisa, nisipoteze muda wenu. Niseme mwisho kabisa, suluhisho ya yote haya ni kuwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ambayo itaweka mifumo sahihi ya uongozi. Kwa kutumia katiba hii tulionayo ya mwaka 1977 yenye viraka zaidi ya ngapi, hatutafika na rushwa itakwenda kama tunavyozoea. Nimshukuru Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekubali kwamba katiba mpya ni sasa na kwamba tume huru ndani ya katiba mpya ndiyo itakayotumika kwenye uchaguzi kuanzia serikali za mitaa 2024 na 2025 ili tupate viongozi walio sahihi, sio hawa tulionao leo. Na hii inaonyesha wazi, CAG amesema ufisadi, mikataba inasainiwa, watu wamekuwa waroho. Tenda imetangazwa bungeni, wamesema tenda imetangazwa ya reli kutoka Tabora kwenda Kigoma. Mwingine alitenda bilioni 9 kwa kilomita 1, mwingine akatenda bilioni 12 kwa kilomita 1. Wameenda kumchukua mtu aliyetenda bilioni 12 ili wapate rushwa pale zaidi ya trilioni 1 na zaidi. Nimshukuru Rais Samia, alisema hivi hela zote hizi mnazitafuta, mtaenda nazo, si mtaziacha hapa. Ndugu zangu, hii Nyerere yeye na ana mifano, aliwahi kumpiga waziri viboko, simtaji, miaka hiyo utakumbuka, kina Nkoswe, waziri gani alipigwa viboko kwa ajili ya kula rushwa? Alikuwa ni mtu anayekemea kisawa sawa kabisa. Kwa hiyo kongamano hili litufungue sasa kwamba rushwa na ufisadi ndio umetufikisha leo hapa kuwa Watanzania asilimia zaidi ya 80 ni maskini wa kutupwa, na mkoa wa Rukwa unaongoza kwa umaskini wa kipato Tanzania nzima, wakati tuna ardhi ya kutosha. Kwa nini Rukwa inaongoza kwa udumavu na utapiamlo na kwa shako Tanzania nzima Rukwa? Tujiulize hapa ni kwamba viongozi waliopatikana ni wale waliopita kwa rushwa, si viongozi sahihi. Na hata tukipiga kelele namna gani, lazima uchaguzi uwe huru na haki, tupate viongozi walio sahihi wa kuiondoa Rukwa hii kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Tunahitaji maendeleo ya watu, mtu kuwa na pesa mfukoni, mtu aende hospitalini atibiwe, mtu aende asomeshe watoto kwa sababu ana hela.